بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، tulifikia katika ubeti wa saba. قال الناظم رحمه الله: وبعد من يرد الله العظيم به خيرا يفقهه في دينه القيم. وبعد من يرد الله العظيم به خيرا يفقهه في دينه القيم. قوله وبعد هي كلمة يؤتى بها للانتقال من أسلوب إلى آخر. كلمة وبعد ni kalima inayotumika kwa mtu kutoka katika uslubu mmoja katika mazungumzo yake kwenda katika mwingine. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي بها في خطبه ومكاتباته. Na Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa hili neno akilitaja katika khutba zake na pia katika barua anazoziandika. Wa maanaha mahma yakun min shay'in ba'du, kile kitakachokuwa katika chochote kile baada ya haya ama baada ya haya nasema kadha wa kadha wa kadha. فلما أنهى الحمد والثناء والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الصحب والآل قال وبعد، مشعرا بذلك إرادته الشروع في المقصود. Alipomaliza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtakia sala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na jamaa zake, akasema wa ba'du, kutaka kujulisha wewe kuwa tayari anachokitaka ni kuanza kuzungumza yale malengo yake. وشرع رحمه الله تعالى بدءا من هذا البيت بذكر فضائل العلم. Na kaanza rahimahullah kuanzia ubeti huu kutaja fadla za ilmu, mushiran ila ad-dalail ala makanatihi al-aliyya wa manzilatihi al-azima wa atharihi al-mubaraka wa awaidihi al-hamida. Kwa hivyo akaishiria kwa dalail za cheo kikubwa cha hii ilmu na athari yake nzuri. Mwanzo kabisa akaanza man yuridillahu alazim bihi khairan yufaqihuhu fi dinihi alqiyami. Kauli yake hiyo, man yuridillahu alazim bihi khairan yufaqihuhu fi dinihi alqiyam, يدل عليه ما ورد في الصحيحين من حديث معاوية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Kwa hivyo haya maneno ya mshairi rahmatullahi ta'ala alayhi ameyanukuu kutoka katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Allah amtakia khairi, yufaqihuhu fi din, atamfahamisha dini yake. Walmuradu bid-dini ay usuluhu wa furu'uhu, dini hapa yakusudiwa misingi ya dini na vitagaa vyake. والفقه في الدين يشمل الفقه في أصول الدين.
Na tukisema alfiqhu fi din, yaingia ndani yake kufahamu misingi ya dini, wa huwa ma yusamihi ba'dhu ahli alilmi alfiqh alakbar, ni ile ambayo baadhi ya wanavyuoni huita alfiqh alakbar, wa huwa alaqida, nao ni ilmu ya itikadi. ويشمل أيضا الأحكام وتفاصيل الشرائع وما يتعلق بالمعاملات وأيضا الآداب والأخلاق، فكل ذلك يتناوله قول النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Na pia ufahamu katika dini yaingia ndani yake kujua ahkam za tafasili sheria hii ya Kiislamu katika yale yanayofungamana na muamalat, mabiashara na mengineo, nikah, mambo ya talaq, na pia ingia ndani yake adab na akhlaq. Yote haya yaguswa na maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم aliposema man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Walfiqhu alfahmu, fiqh ni ufahamu, mtu kufahamu. وقوله رحمه الله في دينه القيم، هكذا تضبط القيم بتخفيف الياء كما في قوله تعالى قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم. والمراد بالقيم أي المستقيم الذي لا اعوجاج فيه، dini iliyonyooka ambayo haina upinde ndani yake, kila jambo lake ni khairi. وقوله وحث ربي وحض المؤمنين على تفقه الدين مع إنذار قومهم. حض بمعنى حث، akahimiza Mola wangu mlezi, أي حثهم على أن يتفقهوا في الدين. Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza waumini kutafuta ilmu na kuifahamu hii dini, kama qala ta'ala wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala azungumzia masala muhimu sana. Hawakuwa waumini ni wenye kwenda jihadi wote, kusibaki hata na mtu mmoja nyuma. Kisha akataja falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, na taifa ingia kuanzia moja kuendelea, liyatafaqahu fi din, waende wakatafute ilmu ya dini waifahamu, waliyundhiru qaumahum, na wakirudi wawaonye watu wao, idha raja'u ilayhim, wanaporudi kwa watu wao waonye. وقد جمعت الآية أمرين أشار إليهما الناظم. Na hii aya imekusanya mambo mawili ambayo ameyaishiria mshairi. Al-awwal al-hathu ala al-fiqh fi ad-din, al-hathu ala al-fiqh fi ad-din fi qawli liyatafaqahu fi ad-din. Hapa kuna kuhimizwa kuifahamu hii dini. Athani al-hathu ala indhari al-qaum, kuhimizwa kuwaonya jamaa zake mtu anaposoma. Fi qawlihi waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Lakini tutizame sisi leo, je, tunapotafuta ilmu turudi kwa watu wetu tukaenda tukawaonya? Utapata wengi katika wale wanaotafuta ilmu ya dini, haswa katika madaris, kulliyat na jamiat, sio wote, lakini wengi utawakuta hali zao ni kuwa yuwatafuta lugmatul aish. Akipata lugma yake basi tosha, yani hana moyo wa kuwa nisome nirudi kwetu nende nikaonye watu nikawafundishe, la, bali akisoma atatafuta miji mikubwa mikubwa aende aonekane yumo na yeye yupo pale, ili apate kufanya nini? Kuifanyia biashara ile ilmu aliyoibeba. Hasa hakuna tena dawa. Na wengi katika wale walioleleka katika madaris Wana fikra kama hizi, sababu apate shahada yake, akishapata shahada akatafute kazi mahali. Ikiwa ni kazi ya ualimu aliipata kwa sababu hakuna kazi nyingine ya kufanya, lakini akipata nyingine hata ya udereva ambayo ina malipo makubwa zaidi kuliko ile ya ualimu, atauacha ualimu. Utakia nini? Tushawaona wangapi waliosafiri kwenda nchi za nje kwa ajili ya kufanya kazi ya dereva wa nyumbani na mtu alikuwa mwalimu wa madrasa. Wangapi? Kwa nini? Kwa sababu sio malengo yake yeye kufikisha hii ilmu. Yani ala alaqal mtu amesoma dini, ile nyanja anayoifanyia kazi imefungamana nini na dini, yuko katika da'wa, imma kwa kufundisha, imma kufanya kazi ya tarjama ya vitabu kwa mfano kwa lugha yake, imma namna yoyote ile ambayo italeta faida katika nini, katika dini ya da'wa. Kwa mtu ni asome, akimaliza arudi akaonye. Hamkallah. Qala وامتن ربي على كل العباد، يرحمك الله، وامتن ربي على كل العباد وكل الرسل بالعلم فاذكر أكبر النعم. وامتن ربي على كل العباد وكل الرسل بالعلم فاذكر أكبر النعم. وامتن ربي أي من الله سبحانه وتعالى على العباد وتفضل، أمونعميش الله سبحانه وتعالى نكوى فضيل وجواك. فمن أسماء الله ومن أسماء الله سبحانه وتعالى المنان الذي يمن عليهم بالنعم. وامتن ربي بالعلم، فالعلم منته جل وعلا على عباده. علم katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. وقوله على كل العباد دليل وقوله تعالى علم الإنسان ما لم يعلم، memfunza mwanadamu yale ambayo alikuwa hayajui. وقوله وكل الرسل دليله قوله تعالى وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Hapa ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekufunza wewe yale ambayo ulikuwa huyajui, na fadhila ya Allah ikawa juu yako ni kubwa mno. وقوله فاذكر أكبر النعم أي كن على ذكر لأكبر نعمة أنعم الله بها على عباده أن فقههم ورزقهم البصيرة في دينه. Daima uwe wakumbuka neema kubwa ambayo Allah amewaneemesha nayo waja wake, nayo ni kuwafahamisha na kuwaruzuku ufahamu wa hii dini. Kwa yule ambaye aliyeruzukiwa ufahamu wa hii dini ana neema kubwa sana, neema kubwa sana. Kwa hivyo mwanafunzi asimtizame mtu wa dunia na dunia yake alionayo akaingiliwa katika nafsi yake kwa yule ana kibora kuliko alichonacho yeye. La wallah, hii dunia na vilivyomo ndani yake si sawa na ilmu ya dini ambayo atakufahamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ya kupelekea wewe kuwa na himma ya kuitafuta ilmu, kwa sababu ndiyo jambo tukufu kabisa katika mambo matukufu wanayoyatafuta wanadamu. Hili ndiyo bora kabisa. Qala yakfika fi dhaka ula suratin nazalat ala nabiyyika a'ni surat alqalam. Yakfika fi dhaka ula suratin nazalat ala nabiyyika a'ni surat alqalam. Yakfika fi dhaka ay fi bayani sharafi alilmi wa fadlihi, yakutosheleza wewe katika kukubainishia utukufu wa ilmu na fadla yake. Wa annahu min a'zami minani Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi bihi, na kuwa ni katika neema kubwa zaidi katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Ula suratin nazalat, yani surat al-Alaq, sura ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume sallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم.
فهي أول سورة في Quran نزولا على نبينا صلى الله عليه وسلم. Hii ndiyo sura ya kwanza aliyoshukishiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukitizama utakuta wazi fadhila ya ilmu ndani yake. وقوله أعني سورة القلم أي السورة التي ذكر فيها القلم. Hamaanishi suratul Alaq ito suratul Qalam, la, yani akusudia sura ambayo ndani yake imetajwa sura ndani yake imetajwa qalam. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala alladhi 'allama bil qalam. Wa illa fa inna surata allati tu'rafu bil qalam hiya suratu Nun wal qalam wama yasturun, hiyo ndio yajulikana kama suratul Qalam. Lakini hapa hakukusudia jina la sura, bali amekusudia kuwa ile sura ndani yake umetajwa nini? Kalamu. Qala rahimahullah kadhaka fi iddati al-ala'i qaddamahu dhikran wa qaddamahu fi surati an-ni'am. Kadhaka fi iddati al-ala'i qaddamahu dhikran wa qaddamahu fi surati an-ni'am. Kadhaka ay idafatan ila ma sabaqa, kuongezea juu ya yale tuliyotangulia kutaja. Fa inna Allah azza wa jalla qaddama al-ilma wal minnata bihi fi iddati al-ala'i, mushiran ila surati ar-Rahman التي عدد سبحانه وتعالى فيها على عباده آلاءه ونعمه، وقد تكرر فيها قوله فبأي آلاء ربكما تكذبان 31 مرة. في عدة الآلاء، hapa aishiria سورة الرحمن ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatajia waja wake neema mbalimbali alizowaneemesha nazo, na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelikariri katika kila neema aliyoitaja, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, katika aya 31 au mara 31 arejelea fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. وبدأ سبحانه ذكر النعم في هذه السورة بنعمة العلم. Katika hii sura Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa aorodhesha neema zake alianza na neema ya ilmu. Faqala ta'ala Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'ana khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan. وقدمه في سورة النعم أي سورة النحل, na akaitanguliza neema hii kuitaja mwanzo katika suratu an-Ni'am ambayo ni suratu an-Nahl, wa yusammiha ahlul ilmi suratu an-Ni'am. Suratu an-Nahl yajulikana kwa wanaovyuoni kama suratu an-Ni'am likathrati ma addada Allah subhanahu wa ta'ala fiha min ni'amihi ala ibadihi ila an khatama dhalika biqawlihi kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Kwa sababu katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ametaja neema nyingi sana kuanzia mwanzo mpaka kutimizia neema zake alizozitaja, akasema kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. أورد ابن كثير رحمه الله في تفسيره عن قتادة قوله في تفسير قوله تعالى كذلك يتم نعمته عليكم، قال هذه السورة تسمى سورة النعم، هي سورة سورة النعم. وعن علي بن زيد قال كان يقال لسورة النحل سورة النعم لكثرة تعداد النعم فيها، kwa sababu neema nyingi Allah amezitaja hapo ndani, ndio maana salaf wakaita sura ya سورة النحل سورة النعم. وتقديمه سبحانه العلم في هذه السورة هو قوله في أولها أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده. Hii ndio neema ya kwanza aitaja. والمراد بالروح هو الوحي، roho inayokusudiwa hapa ni wahi. والوحي هو العلم النافع الذي فيه بيان دين الله عز وجل أصوله وفروعه.
Na wahi ni ilmu yenye manufaa ambayo ndani yake kumebainishwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, misingi yake na vitagaa vyake. وجاء أيضا ذكر نعمة العلم في مواضع من هذه السورة. Na kuna sehemu nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake hii sura ametaja neema ya ilmu, kama aliposema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وقوله تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Hizi ni baadhi ya aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aendelea kutaja neema ya ilmu ndani yake. Qala rahimahullah: وميز الله حتى في الجوارح ما منها يعلم عن باغ ومغتشم. وميز الله حتى في الجوارح ما منها يعلم عن باغ ومغتشم. وميز الله أي بالعلم، الله أمتفوتش وهي علم حتى في الجوارح فليست سواء بل بينها تمايز. والمراد بالجوارح الكلاب والصقور ونحوهما مما يصيد بنابه أو بمخلبه. Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kwa wanyama wawindaji hakuwaweka sawa. Na hapa aljawarih hakusudia mbwa na suqur, wale mwewe wanaotumiwa kuwinda, na mfano wake katika vile vinavyowinda kwa meno yake au kwa kucha zake. فالله جل وعلا ميز في Quran ما كان منها معلما. الله سبحانه وتعالى ametofautisha katika Quran ma kana minha muallam wa ma kana minha ghair muallam, yule aliyefunzwa na yule ambaye hakufunzwa jahili. Kama fi qawli jalla wa ala yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarih mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaykum. Allah akahalalisha wale wanyama tuliowafundisha kuinda kula kile wanachokiwinda. Bismillah, ukamwacha yule mnyama wako akaenda akamuinda yule sungura, hata akifa kwa mfano bado ni halali, ama akamuinda swara wa hakadha. فالكلب المعلم إذا صاد جاز أكل ما أمسك علينا من الصيد، وغير المعلم إذا صاد لا يحل صيده. Mbwa aliyefunzwa akiwinda yajuzu kwetu sisi kula kile anachokiwinda. Ama mbwa ambaye hakufundishwa si halali kula kile atakachokiwinda. Wa qawluhu ma minha yu'allamu an baghin wa mughtashin, ay muyiza alladhi yu'allamu minha 'anil baghi wal mughtashim. Albaghi ay almu'tadi. Kumetofautishwa katika Quran yule mnyama ambaye amefunzwa akawa na ilmu kutokamana na yule adui anayefanya uadui, albaghi walmughtashim, walladhi yati bil umuri khabtan min ghairi fikrin wala nadhar, yule anayefanya mambo ovyo ovyo bila ya kufikiria wala kutizama. Kwa hivyo hata baina ya wanyama Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha katika hawa wanyama wale ambao wana elimu kutokamana, yani wakawa ni wabora kuliko wale ambao hawana elimu. Katika kuwinda, mbwa aliye na elimu akiwinda nyama yake ni halali kuila, ama mbwa asiyekuwa na ilmu huyu ni haramu kula kile atakachokiwinda. Na hii iko wazi katika kuonyesha fadhila ya ilmu kuwa Allah amekataa kabisa hata kuweka sawa baina ya wanyama wao kwa wao, kwa sababu mmoja na elimu na wa pili ni jahil. Nafikiri ziko wazi hizi abiyat. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.